Jama, Zuchu ameendelea kuonyesha hasira zake saa hii, wakati tunasubiri kuona lile vibe ambalo litatokea Morogoro, Moro Town, ambapo tunajua pia kwamba Wasafi nzima ipo huko bwana bwana. Sasa watu wengi wamekuwa wanasubiri pia kuona kile ambacho amekiandika Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Je, kweli ataweza kukiishi? Yani yeye na Chibu kitu gani ambacho kitajitokeza? As we know kwamba ametuandikia kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, nafikiri ilikuwa ni Snapchat ile pale, ametujuza kwamba bwana yeye saa hii yeye yuko single. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho raia wamekuwa nakisubiri sana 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 ni kuona pia kama we Zuchu pamoja na Chibu kitu gani ambayo inaweza kujitokeza saa hii. Sasa ngoja nikupange, kwa sababu mimi niko hapa pia kukujuza kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Nimeona pia kuna washikaji kama wamefurahia sana kuona Zuchu na Chibu sasa hivi kama kila mtu ameamua kupita zake. Kuna wanangu pia wanasema inawezekana hii ni kama trend wanaifanya, ama kuna wimbo mpya wa Zuchu unatoka unaitwa Single. Hapana, mimi nikupange tu mwanangu kwamba vitu vimevurugika. You know, kuvurugika. Unaweza kuniandikia ujumbe wako saa hii kupitia press ya maoni hapo down, na ukaniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani Hot Chamber saa hii hapa, na mimi nitapita pia na ujumbe wako kutokea Green City Mbeya. Wanangu, unaweza kuniandikia pia ujumbe hapo kutokea Moro Town ambako jambo letu linakuja huko, unaweza kaniambia. Wanangu wa Morogoro, inabidi mnipange pia mtakapomtizama Zuchu vizuri usoni, mniambie pia mmeona kitu gani yeye na Chibu, kuna vibe kweli au kweli usingo uko ndani humo. Sema kama unaitizama Hot Chamber kutokea +254 Kenya, pia unaweza kuniandikia ujumbe kutokea Rock City Mwanza. Wanangu nyinyi nawaaminia kinoma noma, jiji la mawe noma sana. Tanga City mahaba alikozaliwa kule. K-Town Kigoma kule ambako tuko na wasanii wengi sana ambao wanawakilisha Bongo Flava kutokea K-Town Kigoma, bila kusahau Lindi pamoja na Mtwara, Dar es Salaam Tanzania inakuwaje, Zanzibar huko niko na wanangu kibao pia, mnaweza mkaendelea kuniandikia jumbe zenu hapo chini. Sasa mambo haya bana, Zuchu na Diamond Platnumz wanaelekea Morogoro. Taarifa ambayo tuko nayo sasa hivi ni kwamba Zuchu kashatujuza kwamba yeye yuko single, na hii ni mara baada ya kuandika kwenye ukurasa wa Instagram pale kwamba I'm single again. But kuna ujumbe pia nimeona kutoka kwa mwamba mmoja hivi bwana, anatokea Kenya. Sema huyu mwamba nahisi kama alikuwa anataka kupita na trend tu hivi ya Zuchu. Yeye analalamika sana kwamba wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu na Zuchu, mpaka leo Zuchu anakuja kumletea vitu vya ajabu. Nafikiri jamaa amepita na upepo wa Zuchu alipoandika pale kwenye ukurasa wake kwamba yeye yuko single sasa hivi na anaamua kufocus na mambo zake za kimuziki tu. So kwa sababu tunafahamu yeye na Chibu ndio amekuwa kwenye mahusiano, tunajua kwamba mambo zimetokea. Sasa huyu mwamba kutokea Kenya anawachanganya raia huko Instagram. Kama time itaruhusu, mimi nitakuja kuwajulisheni ni nani huyu mwamba. Nafikiri habari yake pia itafuata na nitakusomea kile ambacho amekiandika full, yani kwamba yeye na Zuchu wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Mwamba analalamika kwamba mimi nilikuruhusu ufanye chochote na Chibu, mnapostiana na nini, sijai kulalamika, lakini unakuja kunifanyia vitu kama hizo hapo. Anasema pia kwamba kuna time ulikuwa na mahindi hutaki nimlipie mashalavu makodi na vitu kama hivyo hapo. Yani mwamba ameongea vitu vingi in short. So nasubiri kuona reality ya kitu ambacho jamaa amekiandika. Kama anataka kupita na upepo wa Zuchu basi tutajua, lakini kama kuna reality ndani yake basi mimi nitakujuza hapa, kwa sababu hapa pia sisi huaga hatufanyi kazi ya kupeana trend ama kupeana vichwa ama kiki zisizokuwa na sababu. Sisi tunaangalia vitu ambavyo vina make sense, vitu ambazo watu wanatamani kuvifahamu kwenye jamii. Bwana, kwenye gari ambayo wamepanda wasanii wakielekea Morogoro, siti ya nyuma yuko Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sababu sisi tushazoea kuona wanakaa karibu, imewabidi pia time hii waweze kukaa karibu, lakini kukaa kwao karibu imekuwa so case wala sio issue kabisa, yani hapo haitutishi. Sisi tulikuwa tunasubiri kuona lile vibe ambalo anakuwa nalo Zuchu akikaa kwenye gari yeye pamoja na Chibu, kama time hii pia litaweza kujitokeza tena. Kwa bahati mbaya ama nzuri, lile vibe halijatokea wanangu, yani Zuchu kakasirika ile kinoma noma. So Zuchu huyu ambaye tumemzoea, sasa tunajiuliza Morogoro Zuchu utaperform vipi, na hii time unaonekana upo kwenye hard time fulani hivi ya kimahusiano. Sasa utaweza kuperform mama? Bwana, inabidi uperform afu unakuwa na vihasira, inakuwaje kwaje hii jambo hili jamani? Zuchu jana baada ya kutuandikia kwamba yuko single, Hii ndio kitu ambacho tulikuwa tunaisubiri kinoma, kwamba je, kwenye gari watakaa pamoja, lakini kwa sababu washakaa pamoja imabidi wafanye hivyo na wamekaa pamoja. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hawabongi, yani hawapigi story kabisa, yani ile kausha ni kukaushie ndio kitu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Ukitizama vizuri kupitia kwenye gari la wasanii ambao wamepanda, wao wapo nyuma kabisa backbencher kwenye costa, lakini hawabongi hawashikaji, yani mute mute. Chibudi, what is popping on brother? Umemfanya nini Zuhura mtoto wa Bi Khadija? Au ndio yale ambayo tuliahidi raia? Kuna watu walikuwa wanampa pole sana Zuchu kwamba wewe Zuchu, walikuwepo watoto wazuri akina Zari hapo, kina Hamisa, kina Tanasha, we nani? E bana, noma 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 sana. Sema nikicheka sio kama nafurahia wanangu, amchelewi kwamba wewe mbona kama umefurahi Zuhura kupigwa chini hivi. Mi kinyonge kabisa yani, kinyonge sana, hii kitu inaniumiza, inaniumiza mpaka inaumia tena. Mimi natamani kuona penzi inaendelea. Tunasubiri kuona performance ya ngoma kama watasubiri sana, ambayo amekuwa akifanya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Na kutokea Mbeya pia juzi kati nakumbuka Zuchu alitupanga kwamba yeye yuko single. Asa tuelewe kipi? Wanangu, endelee kuitizama Hot Chamber, kila kitu kitakaa sawa kupitia hapa hapa Hot Chamber. See you next time.